Iko wapi taa ya Mtume katika jambo la wazazi wawili kuwafanyia wema? Mzee mmoja ameshtaki, anasema mtoto wangu amenitukana matusi ya nguoni, na wallahi kilma ufi peke yake kilichokatazwa katika Qur'ani usimwambie mzazi. Sisi leo tunakichupa kilma hicho na tunapita zaidi ya hapo, tunakwenda mpaka kwenye matusi ya nguoni, tunawatukana wazee wetu. Ikiwa umemwambia mzee wako kilma cha a au m, hicho ndio kilma cha ufi au nusu ya kilma ambacho hakina hata maana, dhambi zake ni kubwa mno. Je, kilma cha tusi, kumtusi mzazi wako? Sasa baba huyu anasema mwanangu, na si mmoja tu, wamegeuka watoto wangu wote wanachangia kunitukana baba yao. Ya Rasulullah, ungekuwepo leo katika ulimwengu wa leo ungeona vituko. Mzazi amefanya kama kiatu, na bora kiatu kwa sababu unavaa kina kustiri na uchafu palipotope na siwe, unakanyaga unakwenda, kimekuvusha. Lakini baba leo ni zaidi ya hayo, wazazi wanafanywa mambo ya ajabu. Amemtukana vipi na watu tena? Angekuwa amemtukana labda yuko yeye na babake na Mwenyezi Mungu tu, ingekuwa inatosha, lakini amemtukana mbele ya watu na watu wote wanasikia. Anasema wewe, analeta anamwambia mamake, na hicho kimume chako hicho. Yani huyu ni mtoto ambaye amezaliwa na wazazi hawa wawili. Sasa labda babake ni mfupi sana kama mimi, au labda babake hana nguvu katika mwili wake, ni mwembamba sana, au babake labda yuko katika hali ya udhaifu wa kiwiliwili Mungu amempa. Sasa anamtukana mamake na babake, anamwambia na hicho kimume chako hicho, yaani hicho kibwanako hicho, hicho manake, angalia, tasawwur, lugha nzito. Laitani sitaki kutoa tadhkira kwangu mimi na kwa Waislamu wenzangu, ulimi wangu unashindwa kuzungumza kumwambia mzazi maneno kama haya. Hicho kibwanako, hicho kibwana chako hicho, la haula. Kisipochunga vizuri ulimi wake, basi nacho pia nitakuja kukilala, nitakuja kukifanya machafu. Yaani mtoto anasema atakuja kumlala babake. Mmesikia lugha kama hizi wazazi wanaambiwa? Wallahi hayo yametokea na yanatokea na mazito kuliko hayo. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Hebu ndugu yangu ambaye umewahi kumtukana mamako na babako, mzazi wako, baba alokutoa katika mti wa mgongo wake na mama alokubeba katika tumbo lake muda miezi 9. Tena Mungu anasema wahnan ala wahnin, shida juu ya shida. Kuanzia siku ya kwanza ulipoingia tumboni mwake, basi ilikuwa ni mateso kwa mamako. Mtamwona mama hapa anabadilika mpaka tabia, anakula vitu visivyoliwa kwa ajili yako wewe tumboni. Utaona mama wengine wanaramba ukuta, wanakula chokaa. Unachukua ulimi wake anatafuna ukuta kwa kuchukua chokaa. Kuna tabia za kiajabu ajabu kwa wanawake wajawazito. Wengine mpaka wanachukua kinyesi cha kuku wanakula, wengine wanachukua tope wanakula, wengine wanachukua mchanga wanakula, chaki wengine wanakula, bali wengine wanakuta sigareti wakati wa mimba zao, eti wanatamani ule moshi wa sigareti. Wengine wanakuwa na tabia tofauti mpaka Mume anaona mke huyu vipi? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kalijua hilo zamani, ikiwa yeye ni mwalimu wetu na mfundishaji wetu, anasema istausu bin nisai khaira, ichukueni nasaha kutoka kwangu ya kheri kuhusu wanawake. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, istausu bin nisai khaira, yani khudhu alwasiyata minni, chukueni hii ni nasaha na wasia kutoka kwangu kuhusu wanawake. Unatuhusia nini ya Rasulullah? Anasema fa inna almar'ata khuliqat min dhila'in lan tastaqima ala tariqatin mahma fa'alt, hakika mwanamke ameumbwa na ubavu uliopinda, hawezi kuwa sawa katika yale mambo unayoyataka abadan, kwa sababu ubavu wake umepinda. In dhahabta tuqimuha kasarta wa kasruha talaquha, ukisema mwanamke huyu kapinda nimsawazishe ubavu wake niuweke sawa, Mtume anasema utaukata, utauvunja, kwa sababu hauwekeki sawa. Wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya a'waj, na ukistarehe naye, maanake ukimwacha ukiishi naye vile vile utaishi na chombo ambacho kimepinda. Sasa ufanyeje? Mtume anasema ukiishi naye, ukistarehe naye mwanamke ni mkono au ni mgongo au ni kiungo kilichopinda. Kwa hiyo unastarehe na kiungo kilichopinda. Sasa je, ukiweke sawa, ukisawazishe, uondoe ule kijongo kilichopinda pale, Mtume anasema hata ukienda kwa ajili ya kukiweka sawa, kasata, utakivunja. Ukisema leo lazima nifanye mpaka mwanamke awe vile ninavyotaka mimi, kasarta, utamkata, utamvunja. Wakasruha, na kumvunja kwake, talaquha, ni kumpa talaka, kwa sababu anasema wanachuoni ulama, mwanamke hata awe mwema kiasi gani, lakini hata ule wema wake mara nyingine maanake uko tofauti na ile tabia au vile unavyotaka wewe mume. Sikwambii akiwa si mwema. Kwa hiyo mimi nataka mke wangu awe hivi awe hivi awe hivi. Hakuna mwanamke 100% atakapokuwa wewe unavyotaka, vile unavyotaka sasa hawi. Ndio Mtume akasema kilima hiki na hadithi hii tukufu kwa ajili alijua kwamba tutawaonea wanawake, alijua kwamba tutawanyanyasa wanawake, kwa sababu sote hapa tulipo kila mmoja ana principles zake, na hizo ndizo anazozitaka zifuatwe na mkewe. Anasema panga pangua, lakini ukija nyumbani kwangu ufuate hili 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 hili. Sote tunatoa amri hizo. Umenizawiji au nimekuzawiji, lazima hapa uwe chini yangu, mimi niwe juu yako, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hiyo moja, mbili, tatu mpaka hivi ndivyo tunavyotaka wewe uwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan tastaqima ala tariqati, njia hiyo hatosimama sawa mwanamke katika hiyo njia. Na usije wanawake wakawa wanasikia maneno haya wakafanya makusudi. Sasa mzee bwana Mtume shasema sisi hatukai sawa bwana, maanake na wao ni wengi wa kuzungumza. Ukirudi nyumbani utapewa darasa hii, utaambiwa kwani kusikia wewe darasa kwamba sisi hatuko sawa. Sasa hatuko sawa kufanya wazimu huo. Wanawake wana masuala mengine wenyewe wajiulize. Wanaambia wanaume, ni wanaume hamwishi kuoa, kila siku mnaoa, kila siku mnaoa. Na hasa ukimtupia suala, siku moja anasema ukimweleza Bibi Khadija na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, historia inasema Mtume Muhammad hakuoa mke wa pili, alikuwa ameoa Bibi Khadija mpaka kufa kwake, na ndio historia inaposema. Basi wanawake wamekamata hapo kwa meno ya mwisho hapo. Ndio historia hiyo wakisoma, mbona hamui kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Nasema lam yatazawaj alaiha hatta alwafa, hakuoa mke wa pili kwa Bibi Khadija mpaka kufa kwake.
Miaka hiyo yote alokaa kwa Mtume kamwoa Bibi Khadija, Mtume ana miaka 25. Na Bibi Khadija akafariki, bwana Mtume ana miaka 50. Kwa hiyo kakaa naye miaka 25 bila kuoa mke mwingine wa pili. Sasa hapo ukisomesha historia hiyo bwana hapo tabia nyingi, mwaka wa kwanza wa pili mwingine. Angalau kaa kama Mtume miaka 25 ndio wewe mwingine. 25, robo ya karne. Wanasahau kwamba katika hiyo hiyo historia anasema bwana Mtume asha maa sayyidati Khadija aishatan radiyatan la tasma'u fiha illa walam tu'dhi sayyidatu Khadijata lam tu'dhi sayyidatu Khadijatu Rasulallahi walau marra fi hayatiha. Wanasema ulama wa Mtume hajaudhiwa na Bibi Khadija hata siku moja katika maisha yake. Sasa waulizeni, nyie mnatuudhi mara ngapi? Ikiwa Mtume hakuudhiwa hata siku moja na Bibi Khadija, ikiwa utahesabu maudhi unayopewa na mkeo kwa siku moja, kuanzia uamke mpaka ukilala, kila unachokisema unapata maudhi ndani yake, kila unachokiamrisha utapata maudhi ndani yake, na hata ukikitenda kizuri kwa ajili yake utapata maudhi ndani yake, maudhi juu ya maudhi. Sasa na nyie mnatuudhi mara ngapi? Sisemi kwamba solution la maudhi ni kuoa kuoa na kuoa, lakini tunajifundisha na taalimu hizi ziko wazi. Istausu bin nisa'i khaira, Mtume anasema wahusieni au chukueni wasia, mkae na wanawake vizuri, kwa sababu wameumbwa ni naqisat, wana upungufu, wana mapungufu mengi, mapungufu ya amri zenu kutosikilizwa moja kwa moja, mapungufu hata ya uchamungu unaotaka awe ana mapungufu yake. Kwa hiyo Mtume anakuambia vyovyote utakapoishi naye, basi wewe kaa kwa kuvumilia yale mapungufu na angalia yale mazuri anayoyafanya, basi kaa naye vizuri, sio mwache moja kwa moja au uwe unamuunga mkono, lazima awe atake asitake, umpeleke pale unapotaka wewe. Hawezi kuwa kwa siku moja kuwa naye. Ndio maana Mtume, Mwenyezi Mungu anasema msiwalazimishi. Sasa fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Mwingine mnaweza kuwachukia, lakini mnaweza kuchukia, kumbe katika chuki zako hapo kuna kheri nyingi. Hao ni wanawake. Mwenyezi Mungu atuambia kuhusu habari ya wanawake. Zipo tabia nyingine bila shaka huzipendi, kama ni tabia ambazo hazimtoi mtu katika Uislamu wala hazina ubaya mkubwa unaoleta dosari, ni mambo tu fulani fulani ambayo wewe huyapendi, lakini mkeo ni vigumu kuyaacha. Bembeleza kiasi fulani fulani, mpe wasia fulani fulani, lakini usimuunge mkono mpaka ukaja ukamvunja pale mahala papo. Nenda naye kwa hekima, na hekima itatengeza biidhnillah, na usije ni mwenye kutaka kumweka sawa moja kwa moja, hawi sawa, badala yake utamvunja, na kumvunja kwake ni kumpa talaka. Istausu bin nisa'i khaira. Sasa unapomwona katika wakati wa ujauzito pia ana mabadiliko, ni moja katika tabia ambazo Mtume katuambia tuzivumilie. Unaweza kuingia ukatolewa mbio, umepata nini? Mkeo mie leo nikwambia mkeo, basi wewe ubidi uvumilie. Na vijana hasa wale wageni katika mambo ya ndoa, wale wageni katika mambo ya ndoa, kwa sababu kuna wengine junior news, maana ni watu mtu mpya katika ndoa. Na sasa huyu anatakikana awe anakwenda kwa wazoefu aulize, kwa sababu kuna watu wengi wanawaacha wake zao katika ujauzito, wanawaacha wake zao wakiwa katika hali ya kubeba mimba. Ziko kesi nyingi za vijana, hanipendi mie tena, ananidharau. Misikubali eti kudharauliwa, mimi nadharauliwa na mwanamume mwanamke, sikubali. Kwa nini? Kwa sababu yeye akiona mume anafunga wasiwasi, ananuka jasho, kumbe ule ujauzito na msaada. Sasa wewe ukiambiwa vile unanuka jasho, basi usipigane, nenda zako kakoge. Mwambie basi naenda kukoga, wala usimwambie kaeke maji, kaeke mwenyewe, kwa sababu unaweza kusema niwekee maji basi mkoge niondoe jasho.
Akakwambia maji hayo kwa mguu, kwambia maji hayo. Katumia mguu, baada ya mkono haya. Basi nina njaa, niwekee chakula. Kwani hotelini hapa naagizia tu kama unavyotaka. Si nyumbani kwangu jamani. Jikoni hujui. Leo mgeni katika hii nyumba. Mke wangu umefanya hivyo miaka mingapi mimi na wewe tuko pamoja nao? Tumetoka mbali. Basi tumefika kama tunatoka mbali. Kila mmoja ashike yake. Hii ni mimba ndio inamfanya mwanamke kuwa hivyo. Wengine sio mimba, ni jeuri tu. Ndio wale nawaambia kwamba wasije wakachukua kilima hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema tuvumilieni. Kuna wanawake wanasema sasa hivi aki amemkera mume, amemkera. Mwisho anasema lakini si Mtume kasema. Kumbe unajua Mtume kasema kwamba sisi mtuvumilie. Sasa usiponivumilia mimi nitamvumilia nani? Huko anamuudhi tu. Kumbe anajua huyu bwana. Basi kama Mtume kasema hivyo, jitahidi usiudhi. Mara nyingine utaagiziwa hiki, ukiagiziwa hiki ukiona umeleta, hakuna shukrani, unalaumiwa kwanza, kwani uko una macho kwenda ndio hiki ndio nini? Basi hizi ni hali ambazo Sayyiduna Muhammad ndio akasema tuwe na uvumilivu. Kwa hiyo walikuwa na wake zao wameoa juzi juzi, hiyo hali inaweza kutokea. Ukiona unapendwa sana, basi jua mambo yako nje tayari, kule ndani kuna kitoto. Siku hizi aniachii, mkitoka kidogo ananuna, ndio unanipenda nini? Ndio unapendwa, hutaki kupendwa. Na kupendwa ni kheri, ni baraka. Au ukiona unachukiwa sana pia, maana kuna mawili, kuna kupendwa na kuchukiwa. Ulama wamezungumza haya yote. Ile mimba ndio inamfanya mpaka anakuchukia. Abshir, bishara hapo inakuambia kwamba karibuni utakuwa baba. Na utakuwa baba, utapata mtoto. Basi vumilia. Mara nyingine ukiona mambo yamezidi, angalia wazee wako watake ushauri, watakupa ushauri na wao wote wamepitia katika hali hizo. Kwa hiyo mwanamke anaambiwa na mtoto wake, hicho kimume chako hicho, hicho kibwanako hicho, kisipoziba mdomo wako nitakufanya kadha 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 kadha. Babako kweli unamwambia maneno kama hayo mzazi wako jamani? Lakini tutizame Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Alijua Nabii Daudi kwamba huu ni mtihani wa kupata mtoto kama huyu. Akasema, Allahumma inni a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyida. Ya Rabbi, najilinda kwako, usinipe mtoto ambaye kwangu atakuwa bwana, anafanya apendavyo, anasema ayatakayo mbele yangu. Na watoto hawa ndio hawana kwa kujikinga nao Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Mtoto anasema kwa mdomo wake mpana, nitakufanya hivi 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 hivi. We baba wewe, mimi na baba kama wewe. We mama wewe, nitakufanya kadha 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 kadha. Bali wanathubutu wengine kuwapiga baba zao na mama zao. Baba anapigwa mkwaju na mtoto wake, na mama vile vile anapigwa mkwaju na mtoto wake wa kike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema thalathu ayatin, zipo aya tatu, nazalat, zimeshuka aya tatu hizi, maqrunatan, zimefungamana biayatin ukhra, na aya nyingine, la yakbalu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu hakubali katika aya tatu hizo ukifanya moja, in lam taqtarin bi ukhtiha, kama moja haijafungamana na mwenzake. Kila aya iliyoshuka imefungamana na aya mwenzake. Kwa hiyo huruhusiwi wewe Muislamu, anasema hukubaliwi na Mwenyezi Mungu ikiwa hukuzitekeleza zote aya mbili. Akaulizwa ni aya gani? Akasema wa atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume wake. Kwa hiyo utakapomtii Mungu ukasema mtume wake huna haja naye, anasema lam yakbalu Allahu dhalik, Mungu hakukubali. Kisha akasema anishkurli waliwalidayk, Nishukuru mimi ewe mwanadamu, kisha washukuru wazazi wake wawili. Sema faman shakara Allah wa lam yashkur min walidayhi fala yaqbalu Allah dhalik. Atakayesema nimemshukuru Mungu tu wazazi wawili sina haja nao, bado anasema hujafungamanisha hivi viwili na Mungu hakukubali hili moja. Kisha la tatu anasema katika jambo la tatu, aqimu salah wa atu zakat, simamisheni sala na toeni zaka. Atakayesimamisha sala na zaka hatoi, hakubaliwi sala yake. Abdullah ibn Abbas kakaa turjumani al-Quran akazioanisha hizi aya akasema zinaoana. Hawezi mtu akasema namtaka Mungu tu mtume simtaki, au akasema namtaka Mungu tu baba sina haja naye, au mtasali tu au zaka sitoi, au akawa anatoa zaka lakini kusali asali. Haiwezekani. Hivi lazima viende sambamba. Yote haya mambo matatu kuyafungamanishe, kutekeleze moja na la pili kwa pamoja kabisa. Sasa ikiwa imefikia hadi mpaka ya kumtukana na kumpiga baba yako, jibashirie mambo maovu yatakayokupata baadaye, kwa sababu Mtume anasema ma min dhanbin, hakuna dhambi lolote illa yuakhiruhu Allahu, dhambi hilo Mwenyezi Mungu analiakhirisha jazaahu ila yaumi alqiyama, malipo yake kunaikiwa siku ya Kiyama. Anafanya makosa lakini siku ya Kiyama atakwenda kulipwa. Illa uquqa alwalidain, isipokuwa dhambi la kuwapiga vita wazazi wawili, fa inna Allaha yuajjilu uqubatahu, Mwenyezi Mungu analeta jaza yake hapa hapa duniani kabla ya akhera. Madhambi mengine unaweza kuachiwa, lakini hujaachiwa moja kwa moja, unasubiriwa huko atakapokukuta Mwenyezi Mungu atakapofika. Lakini dhambi la kumpiga vita baba au mama, ikawa mtu hana heshima kwa wazazi wake wawili, Mtume anasema dhambi hili yuajilu Allahu li sahibi, Mungu anamletea hapa hapa ulimwenguni kabla al-akhirah, kabla ya kwenda akhira, hapa hapa ulimwenguni. Ndio maana unaona wengine wameshakuwa wandawazimu kwa ajili ya kuwatukana na kuwapiga wazazi wao. Bali maimamu mmoja katika wanachuoni wa hadithi anasema, bali unaweza kuona mtu kifo chake cha mapema haraka haraka ni kwa sababu ya laana alizopewa na wazazi wake wawili. Unaweza kuona umri wake mrefu mtu aliopewa ni kwa sababu ya ihsani na wema wa wazazi wake wawili. Na Mtume kasema katika hadithi, mwenye kupenda kubarikiwa katika riziki yake au apende kuachiwa afanywe baraka katika umri wake, falyasil rahimahu, basi aunge koo yake. Kiwa unataka baraka katika umri wako, na ukasema baraka ya umri ni kuzidi kwa siku. Wamesema baadhi ya ulama umri unazidi, inawezekana mtu akawa na umri wa miaka 50, lakini kwa sababu ya wema wa wazazi wake Mungu akamzidishia mpaka akawa na umri wa miaka 70, ikawa ni baraka katika umri wake, kwa sababu ya Allah, Mungu anafuta ma yasha wa yuthbit. Ndiyo kimeandikwa kila mmoja umri wake kadha kadha kadha, lakini Mungu anaweza kufuta alichotaka na kuweka alichotaka. Kwa hiyo baraka zako wewe za kuwafanyia wema wazazi wako wawili, basi unabarikiwa katika riziki yako, unapata riziki nzuri kubwa. Ukitizama kumbe umefanya ihsani kwa mama tu na baba. Kuna baadhi ya matajiri hawajijui wamefika fika vipi katika utajiri wao. Wanajiuliza, kweli mimi ndo mimi Mungu kanipa kanipa kanipa, nataka nini tena? Lakini atizame kama ana mzazi wake wa kike au wa kiume, huyo inaweza kuwa ni sababu kubwa ya yeye pale mahala alipofika kufika. Sasa anamfanyia nini yeye? Mmoja alikuja kwa Mtume akashtaki, akasema, ya Rasulullah, baba amezidi tena, kila siku anakuja nipe hiki nipe hiki nipe hiki, kila siku mimi nampa, hatosheki. Anamshtakia Mtume kwamba babake sasa anataka kumnyang'anya mali yake. Mtume akamwambia, njoo, hivi wewe unachukuliaje suala la baba yako kuja kuchukua mali yako? I'lam anta wa maluka li abika, wewe na hiyo mali yako nyote ni mali ya baba yako.
Nyote wawili, wewe na hizo mali ulizokuwa nazo, nyote ni miliki ya huyu baba, kwa sababu hizo mali ulizozipata wewe na wewe umezaliwa na huyu, wewe na hiyo mali nyote ni wa huyu baba. Angalia, Mtume anataka kumfundisha huyo mtoto kiasi gani asione vibaya babake kuja kuchukua chake. Sema baba, unachukua chako. Lakini kuna watu babake hataki, hakubali, hataki wa dukani. Bwana, nani alimwambia baba aje dukani leo? Mwondoeni yule mzee bwana, anaiba yule, nadhani lia pia. Anapiga kelele kwa kuwa babake leo kaingia dukani kwake. Na usishangae akamtoa mbio mbele ya watu. Baba, ondoka bwana, tushajua mipango yako huko hapo, nataka kuiba tu. Hapa haibi mtu hapa. Mimi nimepata shida hii mali yote, usione mimi nimepata hivi hivi. Nenda kakae na mkeo huko. Na mkewe ndo mama. Nenda kakae na mkeo huko. La haula wala quwwata illa billah. Usishangae lakini leo ukakuta wazazi wengine wanafanyiwa hayo na wazazi wao na watoto wao, kwa sababu wao wenyewe wamewafanyia wazazi wao. Wanalipwa sasa.